Ukiwa nami Kunta behind the camera, si mwingine ni Vandro mtafutaji. Na leo ni siku ya mwaka mpya, kama unavyoona tuna mablaza fulani ambaye ametokea. Wewe mwenyewe unazidi kuona. Tazama vipi?
Fresh.
Mnyama.
Nyama kabisa.
Nani vile?
Ah, mimi waga naitwa Dogo Jelo.
Dogo Jelo.
Dogo Jelo.
Toka wapi?
Amia shi otu ya tatu.
Labda kwa siku ya leo unajifiliaje?
Ah, mimi yani sinaelewa tena mazingira leo. Mazingira yapo fresh sana. Sinaelewa tena.
Yeah.
Eh.
Naona mambo sio mabaya.
Mambo sio basi sinaelewa tena brother.
Unyama ni mwingi.
Nyama ni mwingi. Afu brother sijajua kiatu kimetoka Dubai.
Kimetoka Dubai.
Dubai brother.
Shilingi ngapi vile?
Brother kimechukua bilioni 8.
Blaza umeua blaza.
Serious brother, nakwambia kweli.
Bilioni 8.
Bilioni 8 Suruali brother.
Suruali je?
Imetoka Marekani.
Marekani.
Nasikia, eh.
Bei gani?
Basi sasa imechukua trillion unajua?
Trillion.
Trillion.
Blaza umeua.
Imechukua, nakwambia kweli serious brother.
Sasa kwa nini kwa siku ya leo kuchomoka na kapo vile blaza?
Kapo.
Yes.
Ah brother, tatu kama usinaelewa tena jao.
Yes.
Eh.
Sasa inabidi mara moja moja uchomoka na kapo ili mambo yaende hivyo.
Mambo yaende. Siku nyingine nitajaribu brother. Unaelewa tena mazingira. Eh.
Labda kwa leo unajisikiaje kabisa hadi ukaamua kutoka na nguo kama na hizo?
Unajua kwanza siku kama leo inabidi kwanza ushtue. Unasikia? Sasa tuvae kupendeza. Tunavaa kustiri mwili. Unaelewa tena mazingira.
Ndio, brother.
Eh, ndio kama hivyo sasa.
Umeua.
Eh, nimeua brother.
Labda ni kitu gani ambacho unaweza kuambia vijana ambao wanakutazama kwanza kama nao?
Yaani unajua kwa kipindi kama hiki, unasikia? Inabidi wewe unapiga vitu ili watu wakushangae. Sio tu kwamba wewe wakushangaa watu, mnapiga kitu ili watu wakushangae. Kwa kama watanisikiliza bwana, nataka nielewe kabisa. Eh.
Shukrani kwa muda wako blaza.
Poa.
Mmoja baada ya mwingine tupate kushindana kwenye kamera za Beyond Vision TV. So ningeomba cameraman zidi kunifuata nyuma ili tupate kujua mengi kuhusiana na siku ya leo. Blaza, mambo vipi?
Fresh.
Nyama.
Nyama.
Unaitwa nani vile?
K.
Nani?
K.
Labda ni kitu gani ambacho yani ambacho kimekushawishi ukaamua kutoka na hiyo style kwa leo?
Mimi?
Yes.
Si ni kawaida kwa hivi vitu. Si leo ni siku ya mwaka mpya, inabidi tusherehekee.
Sherekee. Labda nasi mwaka huu utakuwa ni mwaka wa aina gani kwako?
Ah, sijajua. Jua sijui kama mtaishia hapo mbele. Sijui kama mtaendelea maanake Mungu akibless, maanake naona huu mwaka ni mwaka mzuri.
Ila kiupande wako naomba Mungu akujalie nini hasa kwenye mwaka huu?
Kwenye mwaka huu?
Yes.
Ah, maanake sijakuwa na kitu chochote cha kuomba kwa huu mwaka. Naomba tu, maanake naomba Mungu anipe uzima.
Akupe uzima.
Ndio.
Vijana wengi wanasema eti mimi napenda mwaka Mungu anijalie hela sijui na nini nipate mke mwema, labda kiupande wako umekaaje hapo?
Uzima ndio kila kitu. Ukishakuwa mzima hivyo vyote vitu vinatafutika.
Poa. Blaza mambo?
Ah, fresh brother.
Unyama.
Ah, unyama sana.
Nani vile? Nani vile?
Ah, poa.
Unaitwa nani vile?
Ah, mimi naitwa Sadiki Big Star.
Naitwa Sadiki Big Star.
Yeah.
Kutokea wapi?
Ah, K1 hapo mwanangu.
K1.
Yeah.
Na leo ni siku ya mwaka mpya.
Ah, mwaka mpya. Yaani sote tunahitaji kuwa wapi kwa leo, kwa siku ya leo yani.
Yeah, unahitaji kuwa wapi? Labda ni kitu gani ambacho namuomba Mungu kwenye mwaka wako ajalie?
Ah, mimi ni maendeleo tu basi.
Ni maendeleo.
Eh.
Kama yapi?
Maendeleo kimaisha, pia kuendelea kuishi kimaisha marefu.
Na ni kitu gani ambacho kimefanya uchomoke na style hii kwa siku ya leo?
Ah, furaha tu.
Ni furaha tu. Labda mchumba wako akiona hakuwezi kuwa na kesi yoyote.
Hamna kesi yoyote. Maana kawaida tu.
Hamna kesi. Kawaida?
Eh.
Kuna wanawake wengine wanasema eti mimi yani mwanaume wa aina ile, labda kiupande wako hiyo kitu imekaaje?
Ah ah, hamna. Mimi ni mwanaume ambaye yani najipenda na napenda tabia yangu.
Unajipenda na unapenda tabia yako.
Eh.
Mwanamke aweze kukuendesha au sio?
Hamna.
Asante kwa muda wako blaza.